E bwana, mambo vipi? Mambo riaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu yupo bwana. Kama ulidhani Zuchu kwa sasa ni mtu wa kukaa ndani na kulia, hilo naomba ufute kwenye akili yako. Kama ulidhani Zuchu sasa hivi ni mtu wa kukaa chumbani na kuumia kisa kutendwa na Diamond Platnumz, hilo futa akilini mwako. Zuchu yupo na yuko active sana, maisha yanamwendea vizuri kabisa. Labda wewe tu ndo hayakuendei, lakini kwa Zuchu, Zuchu bwana yuko safi kabisa, yuko safi kinomanoma. Yuko safi, yuko safi kinomanoma. Sasa hapa ni kwamba Zuchu bwana amejitokeza kwa Kajala Masanja baada ya Kajala bwana siku ya jana kuweza kununuliwa zawadi na rafiki yake Rama Talia. Alafu Kajala Masanja bwana akaja akamshukuru hapa Rama Talia kwa kumwandikia ujumbe mrefu kweli kweli, ambapo Kajala alinunuliwa kiwanja. Sasa hapa Kajala kaandika kwamba my dearest best friend, kuna watu Mungu huwaleta kwenye maisha yetu kama marafiki, lakini mwisho wake wanakuwa familia. Wewe ni mmoja wao. Asante kwa kuniongezea senti nyingine. Ulichokifanya jana kimenigusa kwa namna ambayo siwezi kuelezea kwa maneno. Kununulia kiwanja ni zawadi ambayo si kila mtu anaweza kutoa. Anasema na imeonyesha jinsi na imenionyesha jinsi ulivyo. Anasema jinsi ulivyo, imenionyesha jinsi ulivyo na upendo, moyo wa upendo, ukarimu na kujali. Mimi nakupenda sana, Mungu akutunze kwa ajili yangu. Sasa Zuchu bwana amejitokeza hapa kwenye comment section baada ya kuwa Kajala Masanja bwana akamshukuru Rama Talia. Zuchu amekuja hapa kujitokeza kwa Kajala na kuandika kwamba Shamira Mshangama, mpendwa rafiki yangu, anza kuniandaa. Anasema kwamba anza kujiandaa na Novemba, natuma madalali. Thank you. Ameandika thank you, thank you. Anasema Shamira Mshangama rafiki yangu mpendwa, anza kujiandaa na Novemba, natuma madalali. Thank you. Shamira Mshangama akamjibu akamwambia, Zuchu, ila mimi ndo nimewahi kukutumia. December is coming, we tafuta nyingine, hii yangu nimewahi tangu jana. So Shamira anasema ye ndo mtu wa kwanza kumtumia Zuchu. Yaani hapa sasa hivi watu, by the way, siku ya jana kitu kama hiki kilitokea sana. Kila mmoja akawa anamtagi rafiki yake na kumwambia bwana mimi nataka, bwana mimi nataka, bwana mimi nataka, bwana mimi nataka, mimi nataka. Sasa Zuchu bwana naye ameamua avunje kimya kwa rafiki yake Shamira. Anamwambia Shamira jiandae Novemba, jiandae Novemba kwenye birthday yake. Zuchu anataka naye kiwanja kutoka kwa rafiki yake Shamira Mshangama. Sasa Shamira amemkataa, amemwambia wewe tafuta zawadi nyingine. Hii mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukutumia na kukwambia jiandae wewe, December is coming. Anasema wewe tafuta zawadi nyingine, hii nimewahi mimi. Yeye anasema Zuchu mimi nakupenda my artist. Huyu anasema Zuchu hongera sana. Shamira sasa amekuwa kama ndugu yako kwamba wa kuzaliwa tumbo moja na Khadija Kopa. Huyu anasema Shamira Mshangama akaona haitoshi, akamuongeza tena Zuchu akamwambia nusu heka itanitosha, hata mkoani huko ni sawa, sio lazima Dar es Salaam. Nusu heka mimi nanitosha, hata mkoani huko ni sawa, sio lazima Dar es Salaam. Akamtagi hapa Zuchu. Zuchu akamjibu Shamira akamwambia namba ya dalali nimetuma nipate japo kisquare mita 800 Masaki au Kariakoo. Sasa sijui nani atamzawadia mwenzake kwa sababu hapa hawataki hata kusikilizana. Shamira anasema yeye amewahi, Zuchu anakomaa anasema mimi namba dalali nimeshakutumia tayari, wewe utajua mwenyewe. Mimi nataka kisquare mita 800 Masaki au Kariakoo. Huyu anasema samani kaka Nasibu wako hajambo Queen Zuchu. Anasema anaumia mkiwa mbali. Huyu anasema kwamba Zuchu ukorofi huo. Kwa sababu kwamba Zuchu kwa viwanja vya uhakika unaweza ukatuchagua pia tuka kufanikishia hilo. Watu hapa wameanza kuona fursa tayari madalali. Huyu hapa anasema rafiki yangu ni kuniletea umbea tu, hana lolote. Huyu anasema kwamba ila Zuchu. Huyu anasema kwamba Shamira Mshangama aje akupe, nina Mali nyingine karibu na Kajala. Okay. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? By the way huyu ni dalali. Namwambia Shamira Mshangama kuwa kuna kiwanja karibu na Kajala. Zuchu akamnunulia Shamira. Anasema kwamba Zuchu, mnapo waona wako vibaya na Konde ndo mnaleta upendo. Anasema da dunia bwana. So hapa anahisi kuwa Zuchu amejitokeza baada ya kuona Kajala haelewani na yeye anasema kwamba Zuchu, ushanyamaza kulia mtoto. Yeye anasema Zuchu na mimi natafuta dalali mrembo wangu, kwamba na mimi nitafute dalali mrembo wangu. Anasema kwamba inaweza kuwa siku yangu ya bahati na isiyosahaulika. Huyu anasema Zuchu hata kesho hujaifikia, unawaza Novemba. Flaviana anasema Flora Viwanja ambaye huyu ni ambaye sasa alimuuzia Rama Talia hicho kiwanja ambacho kampatia Kajala. Flora akamwambia kuwa Zuchu, usihangaike na madalali, karibu Flora Viwanja, tumesajiliwa na kutambulika kisheria kabisa. Epuka migogoro ya ardhi, wekeza nasi kwa usalama. Yeye anasema Zuchu hapa Masaki kuna square mita 900, wahi sana, viwanja ni vichache. Huyu anasema kuwa Zuchu Arusha, jamani hali ya hewa ni nzuri, wacheki hawa, ununue kiwanja. Huyu anasema kwamba Zuchu, mimi nipe mimi nimtafutie kiwanja, huyo rafiki yako Shamira Mshangama. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kuwa mimi nawapenda sana jamani. Huyu anasema hongera sana Kajala Masanja kwa kununuliwa kiwanja. Huyu anasema kuwa akamtagi rafiki yake akamwambia kuwa jiandae, mwezi wa 8 ni birthday yangu. So marafiki sasa hivi wana kazi kweli kweli, ukiwahi watu unaambiwa ununue kiwanja.